Na kuna mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya, anakufa vibaya. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwasi. Kuna mtu mwanzo wake ni mzuri, lakini anakufa vibaya, anakufa guest house, anakufa kwenye nyumba za starehe, anakufa yupo kwa waganga, anafanyiwa ushirikina. Hiyo ni hatari kubwa. Lakini kuna mwingine mwanzo wake ni mbaya kabisa, lakini mwisho wake ukaja kuwa ni mzuri, akaja kubadilishwa na vikazi kama hizi. Na historia inasema wengi walikuwa hivyo, sahaba, ulama, mwanzo alikuwa wabaya, fulani alikuwa haujui msikiti, lakini mpaka hivi sasa anaenda madrasa, kawa hivyo na kainukia hivyo, alhamdulillah, ikaondokea hivyo. Kwa hiyo ndio maana lengo la kukumbushana kupata vikazi kama hivi. Leo nitakachozungumza na ninyi, nilikuwa nina mengi sana, lakini leo nitazungumza tu Uislamu namna gani umemtizama mwanamke. Lamma khuliqa Adam alayhi salam wa udkhila aljannata, Mwenyezi Mungu alipomuumba mzee Adam akamuingiza peponi, akampa kila neema, akampa vyakula, akampa malazi, akampa kila kizuri, lakini akaonekana ni mutawahishan, akaonekana ni wahshi, ni mpweke Sayyidina Adam, ana loneliness, ana mawazo, yuko msela. Katika usingizi wake Mwenyezi Mungu kushotoni mwake akampasulia kiumbe mwanamke, akaambia wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tumekuona huna utulivu wewe, sasa hebu pata utulivu na mke wako peponi. Huyu tumekuletea awe anisa wa jalisa wa sharikatul haya, awe anisa, awe mu'nisa, akutulize uko peponi na neema zake zote, amekosa utulivu. Sasa nakupa huyu akutulize. Lakini wajalisa, wa kukaa naye, maisha ni pea, huwezi kuishi peke yako. Lakini washarikatul haya, ushirikiane naye katika maisha mbalimbali ya kiulimwengu. Hapa tunaona kitu kimoja, pepo ni jambo kubwa, na tumefunga wengi hapa kwa sababu ya kuiomba pepo. Yaani pepo na mambo yake haikuweza kukamilika mpaka akaumbwa kiumbe mwanamke. Narudia tena kusema Mwenyezi Mungu anasema walaqad a'adadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Watoto wakipiga kelele tuwaonye kidogo. Hiyo pepo macho hayajawahi kuona uzuri wake. Wengi ni wasafiri, umeenda Thailand, umeenda China, umeenda Marekani, umeona dunia namna ilivyotengenezwa, vizuri vingapi ushawahi kuviona? Sasa hiyo pepo inasema macho hayajawahi kuona hata kwa bahati mbaya, wala masikio hayajawahi kusikia hata kidogo. Umesikia mengi mazuri, wala haijawahi kupita katika moyo wa mtu akaimagine pengine pepo ya Mwenyezi Mungu ni kadha wa kadha. Ufikiri kuna uzuri wa kiasi gani? Lakini pamoja na yote, pepo ni kama vile chakula. Chakula kinaweza kikawa kizuri sana. Pale nyumbani mimi so nafanya tiba zetu hizi, tibu la shab, tiba za asilia. Kuna chakula kinaitwa pilau ya dawa. Ni chakula ambacho kinawekwa viungo vingi sana kwa ajili ya kuwashambulia mashetani. Kikipikwa mpaka mtaa wa pili unasikia harufu yake.
Kinakaangwa na alizeti, kinanukia kweli kweli. Kikipikwa tu utasikia pua zinauma jamanini, kinatamanisha. Lakini miongoni mwa masharti yake akiwekwi chumvi. Basi hata wale wagonjwa wangu akija mtu akiwa hajala, asema shekhe, mimi kile chakula sijapewa, naomba na mimi, anajua ni kizuri. Sasa akila, mimi basi nishashiba, ambia wewe kula hichi chakula. Kimekosa chumvi, kimekosa ladha. Kwa hiyo pepo ni kama chakula kitamu, chumvi yake ikawa ni mwanamama, chumvi yake ikawa ni mwanamke. Kwa maana nyingine, Nabii Adam hakuielewa pepo, ila aliielewa alipompata mwanamke. Lakini hata hii dunia hii Mwenyezi Mungu kaiumba kwa ajili ya wanaume, lakini akaona hawa wanaume watakwenda mbio sana, hawatopata utulivu, akawaumbia kiumbe mwanamke. Sasa leo nataka nikuonesheni kina mama, nafasi yenu ni kubwa sana katika jamii, nafasi yenu ni kubwa sana. Ndio maana maagizo ya mwanzo kabisa, kitu kikikufaa itakiwa ukiheshimu na ukithamini na ukienzi. Kitu kikikusaidia usikitupe, kihifadhi. Tunawapenda wazazi wetu sana, sababu wazazi wetu wametuzaa, wametulea. Nani alokuwa hampendi mama yake? Nani asompenda baba yake? Tena vile unavyomshukuru unahisi bado hujalipa ihsani yake, na Mungu kakukumbusha juu yao, kwa sababu wazazi wamekufaa mno, wamekusaidia sana. Na ni vibaya sana mtu akiwa hajui fadhila za wazazi wake. Lakini pia dunia ya leo kama haitomtambua mwanamke ni nani, basi Uislamu ushamtambua mwanamke na umesisitiza sana juu ya mwanamke. Mwenyezi Mungu anasema waashiruhunna bil ma'ruf, miongoni mwa watu wa kuishi nao kwa wema mkubwa ni hawa kina mama hawa. Wallahi tungefuata dini nyie mngeishi kama malkia. Kuna kundi moja ilitoka Taif kutoka Saudi Arabia. Kundi ile ilikuja markaz pale Kiwalani, na mimi nikaambiwa zunguka na hii kundi ufanye tarjama, watafsirie Waswahili wenzio Waarabu wanasema nini. Siku miongoni mwa siku tunakuwa tunapiga stori na Waarabu wale, wakanaambia huku kwenu Tanzania hawaijui thamani ya mwanamke. Anasema kule kwetu unaweza ukamuoa mwanamke ikawa sababu ya kufilisika kila kitu. Akanambia kuna baadhi ya miji Saudia, ukibainika sio umemtongoza mwanamke, ukibainika tu umetupa jicho ile wasariqun nadhar, ile jicho la wizi umegeuza, unamtizama mwanamke, unapelekwa kwenye kuyudi, unapigwa pingu. Kwa nini umemtizama mwanamke? Akasema mpaka wanawake wa kule wanatumia uhuru vibaya. Anaweza akaja akakutemea mate usoni na itakiwa unyamaze, hutaki kusema chochote. Lakini serikali ya Saudia kwa sababu ni ya kidini, wewe leo Mtanzania ukienda pale kumuoa mwanamke ili upate kuishi naye, hawakupi mpaka waifuate nchi yako, wajue utaishi naye wapi, ataishi mazingira gani. Mwanamke thamani yake kule iko ya hali ya juu kabisa, iko ya hali ya juu. Na Uislamu unasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni kama sime, ni silaha inakata mara mbili. Inisumila fil halali asaba, ukimtumia katika mambo ya halali, katika mambo ya sheria, katika mambo ya dini anapata, na ukimtumia vibaya anakula kilichoiva na kilichokuwa kibichi. Ulimwengu wa magharibi wanaiharibu dunia nzima hii kupitia silaha mbili, kupitia pesa zao na kupitia mwanamke. Wamemdestroy mwanamke, wamemnyima hijabu mwanamke, na leo huyu mwanamke anadhalilishwa bila kujijua. Japo tu mtu anauza kahawa zake, japo tu anauza sabuni zake, lazima amvue mwanamke nguo, amweke jukwani, acheze mwanamke, adhalilishwe mwanamke, na watu wote wakishaona basi angalau sabuni itanunuliwa.
Lakini dunia nzima hakuna hata sehemu moja mwanaume mmoja akacheza uchi. Huku ni kuwadhalilisha wanawake. Kisha wao wanasema antum dammartumun nisa, sisi Waislamu tunawanyanyasa wanawake. Leo nitakuonesheni nafasi ya mwanamke na nitakukumbusha haki zako ulizozikosa. Na sisi wanaume, wallahi, bila ya nyinyi sisi hatusimami. Ushehe haupo, uinjinia haupo, maisha hayapo bila nguvu ya mwanamke. Ndio Mwenyezi Mungu, si Adamu bwana. Pepo alishindwa kuielewa, alikosa tu mwanamke. Hata aliitwa baba kwa kutuzaa sisi wote, hakuwapata watoto kwa miujiza, kwa sababu alimpata kiumbe mwanamke. Lakini mwanamke anaweza akazaa, anaweza akazaa bila ya baba, na ishatokea hayo kina Saida Mariam. Lakini mwanaume hawezi kuzaa bila ya mke. Wanasema inna waraa kulla rajulun adhim imraa, behind every hono gentleman there is a woman. Kila nyuma ya mwanaume aliofanikiwa, kimwona mtu ndo rais wa Tanzania, ndo waziri, hakupiga hatua hiyo isipokuwa nyuma kuna sapota ya mwanamke. Kuna alofanikiwa kama Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallama, ulimwengu mzima. Allah sema hivi, inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe tumekupa jaha, tumekupa status, tumekupa kukubalika. Mtume kakubalika kuliko mitume wote. Alipokwenda Isra wal Mi'raj, alipofika sehemu kaona weusi mkubwa huku na huku, akaambia huu weusi wa nini? Ambia Musa alikubalika na watu wake ndo wingi huu, lakini hebu tizama juu, irfa rasaka, akaona weusi mkubwa zaidi hajawahi kuona. Akasema na huu vipi? Ambia sasa huu ndo umati wako. Lakini sehemu hiyo marra binabiyin wan nabiyin, alipita sehemu akamkuta mtume kafanya dawa miaka 20 ya kupata hata mtu mmoja. Akamkuta mtume mwingine Nuhu miaka 950 na watu 82. Bwana ulikuwa unafanya nini? Lakini ukichunguza wale mitume wengine waliokosa watu, nyuma yao kulikuwa kuna upinzani wa wake zao. Lakini Mtume Muhammad mke wake wa kwanza kabisa biausa abwabiha, kwa milango mipana ya Kiislamu, ndo wa mwanzo kusilimu upande wa wanawake, wa awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija. Alimwamini mapema, na Mwenyezi Mungu aliona mtume asipewe mwanamke mpinzani ili afanikiwe. Kwa hiyo kile kitendo tu cha huyu mama kusimama na mume wake, aisee, dini imeenda mbali sana, amefanikiwa kwa hatua. Ndio maana sasa mwisho wa kazi mahesabu, mwisho wetu wa kazi ya kulingania kipindi cha miaka 63 ya mtume ni kule kurudi Maka, kuja kuleta fathu Maka, ile kuukomboa msikiti wa Maka, kuonesha kwamba sisi tupo juu. Sasa siku ile alikuja na askari karibia 10,000 mtume. Askari hao wanamuuliza mtume, faina tanzil, hema lako tukuwekee wapi? Na yeye kwa furaha asema wa aina fa aina anzil, sasa mimi ninapo pa kukaa, mmesahau nyie, akhadhu dari akhadhu kulla ma amlik, mji wangu amechukua, nyumba yangu ashavunja, nitakaa wapi mimi? Lakini ninapo pa kukaa, insibuni khaimata amama qabru Khadija, mimi leo kanipigieni hema langu makaburini pale alipolala mke wangu Khadija, ndo nitaenda kukaa leo kwa furaha ya leo. Kwa nini anatuonesha nini mtume? Anasema hivi, sikufika katika mafanikio haya, kilele cha mafanikio haya, isipokuwa kwa sapota ya mama huyu, hata kama amekufa siwezi kumsahau. Angalia, mtume karudisha fadhila kwa mwanamke. Mwanamke ana dhima kubwa kuliko mwanaume. Mwanamke ndiyo mama wa dunia. Mwanamke kazaa wanaume wote duniani. Mwanamke kazaa wanawake wote duniani. Ukiona sehemu kuna wanaume, basi tambua wanaume hawa wamezaliwa na mwanamke. Na ukiona sehemu kuna wanawake, basi wanawake hawa wote wamezaliwa na mwanamke.
Mwanamke kajizaa mwenyewe kisha akazaa watu wote. Hakuna mwanaume ambaye utamsikia amezaa, isipokuwa ukimsikia mtu yuko leba ujue huyu ni mwanamke. Ukimsikia mtu ni mjamzito basi tambua huyu ni mwanamke. Lakini maalasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, dunia ya leo imezungukwa na machozi ya wanawake. Wanawake wengi ukiwatizama nyuso zao zimejaa huzuni kuliko furaha. Wanawake wengi ukiwatizama nyuso zao, nyuso zimejaa vilio kuliko vicheko. Dunia nzima, wanasema wataalamu, katika dunia ya leo hakuna anayelia kwa wingi leo kama mwanamke, na hakuna mtu anayelia kwa muda mrefu sana leo katika society kama mwanamke. Yaani mwanamke analia Januari mpaka Januari, utamkuta mwanamke analia tu, analia tu mwanamke, kila siku analizwa, kila kona utamkuta mwanamke analia. Nikukumbushe kabisa, sijui kama mwezi huu mzima umepita hujalia, sijui kama asubuhi ya leo mpaka unakuja hapa kama hujafutia machozi hapo nje namna kama hii. Wanawake wanalia hatari sana, na wanalizwa ukweli usiopingika, wanalizwa na wanaume, wanalizwa na wanaume. Wanawake wanalia, wanalia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nitakuambieni kitu kimoja. Kwanza mtusame, lakini la pili mtuhurumie. Hayo machozi yenu, machozi hayamwagwi bure bure. Machozi ni ishara mbaya sana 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 sana. Ulimwengu wa kikafiri wa kishirikina wa zamani wa Makuraishi ndo walikuwa hawajui thamani ya mwanamke. Walikuwa wanasema mwanamke hana faida, ana faida hizi mbili, na faida zenyewe hasara tu. Haya, faida yake ya kwanza nini? Ambia anasubiri mtu afe aliye sana, kazi yake kulialia tu. Nini faida yake? Haya, faida yake ya pili, omba omba, sina sabuni mme wangu, sina mafuta. Asema usizae baby girl bwana, zaa watoto wa kiume. Na ilikuwa hasa akizaliwa mtoto wa kike huzikwa akiwa hai, huzikwa akiwa hai. Sasa kina mama, machozi yenu ni ya hatari, kwa sababu kuna matone mawili. Haya matone hayatakiwi kutoka ovyo ovyo. Tone la damu linatakiwa litoke kwa ajili ya Allah. Usimtoe mtu damu na kesi. Angalia hadithi ya kwanza inasema, awalu ma yuhasabu al-abdu bihi yawma al-qiyama as-sala. Cha kwanza kuhesabiwa siku ya kiyama ni sala. Hii ni hesabu. Lakini awalu ma yuqdha bihi al-abdu yawma al-qiyama asifaku dima. Cha mwanzo kuhukumiwa sasa siku ya kiyama, sio kuhesabiwa, ni mtu atakayemwaga damu. Ndio maana Mtume hutuba yake ya mwisho sallallahu alaihi wasallam alianza inna dimaakum, damu zenu, mali zenu, haramun alaikum ila an talqauna rabbikum, msizimwage, zimekatazwa mpaka siku mnakutana na Mola wenu. Damu, hilo tone la kwanza hili zito sana. Tone la pili ghali ni tone la chozi. Chozi, machozi duniani yapo ya aina 15, nitataja kidogo. Chozi, Mwenyezi Mungu kanunua machozi. Mwenyezi Mungu anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Chozi linatakiwa lishuke kwa ajili ya Allah. Siku ya Kiyama, ule uwanja wa siku ya Kiyama ni wa moto sana. Miongoni mwa watu watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu kuingia peponi ni mtu alijificha pahala, fafadhat ainahu minad-dam'i, akakaa sehemu akaanza kutoa machozi kwa ajili ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Lile chozi lake lile, anaingizwa peponi, anaingizwa peponi. Kwa hiyo machozi haya hayadondoshwi ovyo ovyo. Sasa haya machozi, kuna machozi ya furaha na kuna machozi ya huzuni na kuna machozi ya sumu na kuna machozi ya apizo na kuna machozi ya kusindikiza.
Machozi ya furaha, moyo ukifurahishwa, moyo ukiburudishwa, unaweza ukasababisha mtu akawa anatoa machozi. Kama mwanaume atamfurahisha mke wake, yule mwanamke pamoja na watoto wake wakafurahi mpaka wakatoa machozi. Wanasema tone moja la chozi la mkeo litakaloshuka kwa furaha hushuka na mamilioni ya neema na baraka kutoka kwa Allah. Yani huyu mwanaume chozi la familia wanamlilia baba yao. Unajua kuna yule baba, yani yule baba utakuta akisafiri analia mama mpaka watoto. Toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, Wachina walikuwa wagumu wagumu sana kufata dini, lakini upande wao wanaume wanawajali kweli wake zao. Utakuta wale wanawake wana furaha, wana utaratibu. Mume akienda kazini wanamsindikiza mpaka kituo cha basi, wao na watoto wanalia njia nzima, na wakati anaenda Kariakoo tu kumwombea dua zao za Kichina, wanampenda. Sasa haya machozi ya furaha ya kummisi baba yakidondoka tu, mkeo akikulilia, unapokea baraka, unapokea rehema. Ndio maana unajikuta mwanaume anafanya mambo ya kiilahia. Yaani kuna mambo kikawaida hayawezekani, lakini kimungu ndo yanakuwa. Unamkuta mwanaume anafanya mambo asoyamudu. Muda mchache ukimuuliza, haya majumba umejenga saa ngapi? Ambia naona shekhe, mambo yanaenda tu. Yaani wanawake wana mchango mkubwa sana kufungua mikono ya wanaume. Ndiyo maana hata Allah alisema, alam yajidika yatiman faawa. Wewe tulikukuta wewe yatima, sisi tukakulea pale kwa Abu Talib, mahala shahid. Wawajadaka ailan faaghna, tukakukuta maskini huna kitu, tukakutajirisha pale kwa Sayyida Khadija pale. Kwamba Mwenyezi Mungu kwamba Mtume alipompata mke huyu, alipopata na baraka tele, alikunjuliwa mikono, aliuaga umaskini siku hiyo. Na ndio maana mkifanya research, fanyeni wenyewe, utakuta watu wengi wenye majumba, wenye magari ni kabla ya kuoa au baada. Unamkuta mtu baada ya kuoa mambo yamefunguka, lakini huyo ana historia. Alioa, alilala chini, mahari yenyewe kachangiwa, alivyoa tu Buguruni nzima hii hatupumui, majumba yote ya kwake. Hizi ni baraka za mke, tena ni baraka za hali ya juu. Mwenyezi Mungu kashasema litaskunu ilaiha, mkioa wanawake. Angalia sasa, anasema mina ayatihi, na haya tujifunze, miongoni mwa ishara za Allah kuna aya mbili, kuna ayatun maqru'atun na kuna ayatun mar'iyatun. Kuna aya za kuona na za kusoma. Miongoni mwa aya za kuona mwanamke ni aya tunaiona, asema mina ayatihi, na miongoni mwa aya zake hizo huyo mwanamke, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni nyinyi kuumbiwa wenzenu, litaskunu ilaiha, mpate utulivu. Utulivu wa kitu gani? Wanasema hii dhamiri ilipokuja, ukichambua chambua hapo kati kuna vikorombwezo vingi. Litaskunu, utulivu hauji kwa sababu mwanamke ni mzuri, mwanamke ni mrefu, mwanamke ni mfupi. Hapana. Wanasema utulivu, kuna vitu huyu mwanamke akivitoa, akiamua kuvitoa, ndo we mwanaume unapata utulivu wa akili, utulivu wa kipato, utulivu wa kadha kadha. Na hivi vitu anavitoa moyoni. Asivyovitoa hivi vitu, hata kwa bahati mbaya ufanikiwe. Ndio maana wale watu waliojua kuwahendo wanawake wakawapokea kama dhahabu. Angalia nchi ya Kisaudia ilivyokuwa na maisha ya hali ya juu. Dunia nzima inakimbilia pale, lazima ulipe utaji. Yani ukienda hija milioni 15, 20 unawapelekea wao tu. Wamemweka mbele mwanamke. Angalia nchi ya Amerika inafanikiwa, utajiri mkubwa. Mchezee mwanamke kule uone nini kitakachokutokea. Angalia UK, pound, pesa yao ipo ya hali ya juu. Hawa ni wazungu tu na wala si Waislamu, ila wanaishi maisha ya Kiislamu. Mwanamke hivi. Leo Tanzania hii ambayo Uislamu umeingia Zanzibar kabla ya Madina, leo mwanamke akifiliwa na mume anafukuzwa nyumba ya Waislamu, hata mirathi hana. Kila siku mwanamke wa Tanzania Ana majanga ya hali ya juu kweli kweli. Naam. Kwa hiyo machozi ya kwanza ni machozi ya furaha. Machozi ya pili, moyo ukitoneshwa, moyo ukiumizwa, unasababisha kutoa machozi, na machozi haya wanayaita machozi ya laana pamoja na sumu. Mwanamke moyo wake ukiumizwa, unakuta anaanza kudondosha machozi. Wanasema kila tone moja la chozi linaoshuka kwa sababu ya huzuni hushuka na mamia ya laana, mamia ya laana. Unakuta wanaume wengi wanalaanika bila kujua, wanafungwa mikono, wana madeni makubwa, wana maradhi hata hayajulikani wanaumwa nini, wanaenda mbio huku huku kila siku, afadhali ya jana. Kumbe wewe ndio kizuizi, afanikiwi kwa sababu hajaweza kukaa na wewe sawa. Wanawake wanalia sana kama nilivyosema mwanzo. Kuna wanawake wanalia kwa sababu huyu mwanamke alibakwa, alibakwa, kuna siba, basi yeye hulia kwa wingi. Unajua kuna machozi ambayo hayana breki, kuna machozi ambayo hayana breki. Mwanamke analia kwa njia zifuatazo. Ana tabia ya kulia ndani kwa ndani, ana tabia ya kulia ndani na nje, alafu kuna machozi yasiokuwa na breki. Unamkuta mwanamke muda wote analia, akisimama akitizama kulia, unakuta machozi yanamdondoka, akikaa chini analia, akija kama hapa mnazungumza, tunasikiza mhadhara, mnamkuta mwenzenu analia, unamkuta anaimama muda mwingi, unakuta analia mpaka unamwambia wewe, mbona unalia nini? Hamna, mimi hata silii, machozi tu analia. Yaani inafikia stage machozi yake yanakuwa hayana breki, umelia sana. Lakini kuna baadhi ya wanawake wengine wanalia kwa sababu alitongozwa na kijana wa kiume, akamghuru, akamdanganya kwamba atamuoa. Baada ya pale mwanamke huyu akakubaliana na hali hiyo, akamdanganya tena, akamchezea mwili wake, akamharibia usichana wake. Na baada ya kumharibia usichana wake, isitoshe ikafikia stage akamtia na mimba huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke baada ya kupata mimba kamkataa mzima mzima, kaambia hiyo mimba sijui, kama ni ya kwangu mimi nibebeshe, utajua mwenyewe. Akaenda nyumbani kwao akapigwa peke yake, shuleni akafukuzwa peke yake, nyumbani akafukuzwa. Huyu mtoto analia huyu. Sasa utamkuta kila akienda kliniki peke yake, unamkuta mtoto wa kike analia. Kila akitizama tumbo vile linavyokuwa, unaona anaanza kulia, mpaka siku anaingia leba kuzaa mtoto bila ya baba mapema na kwa single mother, unamkuta huyu mwanamke analia mpaka anaanza kulea mtoto mwenyewe na changamoto, mtoto kuumwa, unamkuta mwanamke analia, ashaharibiwa maisha yake. Unamkuta atafanya nini? Anatafuta matango kwenye beseni na kitoto mgongoni, anaanza kuuza kwenye magari yanayosimama. Unamkuta huyu mwanamke analia, huyu analia mwanamke. Ndiyo maana kuna baadhi ya wanaume kwenye mahusiano hawadumu. Yuko smart, lakini kila akioa mke anamsumbua, anaacha, anaoa, anaacha. Kumbe kuna machozi ya binti mtaani anamsindikiza. Hata kama mtu umemchukua bila ndoa, mtu ukichezea moyo wake, ukichezea hisia zake, Allah hakuachi. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, usione kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kabisa na wanaoyatenda madhalimu. Mbona nishakujaza mimba tena, si wa kwanza wala wa pili, haya nini kimetokea? Mwenyezi Mungu hamkamati dhalimu, anampa muda amalize ule udhalimu wake, akimtia mkononi hatoki, hatoki. Na wana hali mbaya sana. Mtume anaambia wastaghif bida'wat almadhlum, kaa mbali na dua ya alodhulumiwa. Wanawake wanadhulumika sana, kwa sababu dua kama ile turfau ila alghamam, ikiombwa inanyanyuliwa mpaka mbinguni. Kisha Mwenyezi Mungu anasimama, akisimama yuftah abwaba sama, anaifungulia dua kama ile milango ya mbingu. Kisha baada ya hapo Allah anatangaza biizzati wa jalali la ansurannaka walau baada hin, kwa izza yangu na heshima yangu wallahi nitakunusuru hata baada ya muda. Unaonaje Mwenyezi Mungu akakutana na dua ya mwanamke ambaye kapewa mimba na kitoto mgongoni, kitoto kinaumwa, anahangaika BAKWATA huko, angalau aitwe huyu bwana wa haji, na kamtelekeza, na kauli zimejaa nyingi za kifedhuli. Kaolewa bila makosa, kaachika. Lazima machozi haya yataumba kitu kikubwa. Lakini kuna baadhi ya wanawake wanalia, ameolewa na mume wake wa sawa, lakini hamtunzi, anamtelekeza. Mwanaume katelekeza familia, kakimbilia Mbeya, yuko na mwanamke wa haramu anaishi naye, hamuhudumii mwanamke, mwanamke anateseka, anampenda mume na tumbo lake la mimba, anakimbilia kila sehemu, kuna kadhi, labda hapate solution lolote mwanamke. Unamkuta huyu mwanamke analia. Hili ni chozi la familia. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu amefiliwa na mumewe, waliishi kwa pamoja, wakachuma vya kuvichuma, leo mume kafa, kamwachia watoto. Waislamu wenzie wanamtoa ndani ya nyumba yake, anafukuzwa yeye na watoto, anaenda mpaka mahakamani, hakimu kashahongwa, akija anapigwa danadana mwanamke, mpaka anaenda kulala vibarazani, anapata na watoto, anapata tabu na watoto huyu mwanamke. Na wengi ashawakuta. Yaani ukiuliza kesi za mirathi, wengi watejao ni kina mama, wanasumbuliwa sana. Na kuna baadhi ya familia wakikuona ushazalishwa na watoto hawakutaki, hawakutaki. Unamkuta huyu mwanamke bado analia huyu. Lakini kuna wanawake wengine, Allahu Akbar, wanalizwa na watoto wao wa kuwazaa. Hii ndio hatari. Nimekuzaa kwa shida nikajua utanisaidia baba. Hebu mtizame mama mmoja kaolewa, masikini we. Alipoolewa mama huyu akabeba mimba, mimba ikiwa changa, mumewe kafa. Bahati mbaya mtoto kaja nje ya mfuko wa uzazi. Mama akaambiwa hii mimba itoi itakuua. Akasema hapana, siitoi hii mimba, siitoi na iniue. Kaanza kumpenda mtoto yuko tumboni. Siku anajifungua, kajifungua kwa operesheni mbaya, nusu afe huyu mama huyu. Lakini hakuna mtoto mbaya kwa mama. Akazaa mtoto wake mchanga, lakini khafifa albasar,